Jambo kubwa ni kuhusiana na korabo ambayo inakuja siku za hivi karibuni ikimkutanisha Diamond pamoja na Chris Brown. Nimeona watu wengi sana wameweza kumpongeza Davido kwa namna ambavyo ameamua kumpa shavu Diamond Platnumz kwenye ujio wa nyimbo yake mpya hii ambayo
Hello Africa, kati ya ngoma ambazo itatoka tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka huu, kati ya ngoma ambazo zimetengenezwa na Chris Brown, lakini mtunzi ni Davido. Impact kubwa ya hiyo ngoma Hello Africa ni kutokana na matunda ya Diamond Platnumz kwenye ngoma mpya Komasava. Komasava ndo ngoma ambayo kwa sasa hivi dunia nzima ndo inasikilizwa na inachezwa. Komasava ilichezwa na mchezaji mkubwa wa Manchester United pamoja na Juventus ambaye ni Pogba, pamoja ikachezwa na Chris Brown, Chris Breezy, kuna Swahili, kwa Diamond kwanza Davido alimcheki Diamond. Chris Brown anataka kufanya collab pamoja watu watatu Hello Africa, lakini mtu ambaye alipendekeza ile wazo alikuwa ni Chris Brown kufanya ngoma pamoja na Diamond kwa watu watatu, kwa sababu David alisema kwamba ngoma tushafanya ngoma ya muda mrefu na Diamond toka 2014 ambayo ilikuwa ni remix, lakini hajawahi kufanyika ngoma nyingine ambayo itakuwa so remix, ni ngoma ambayo itakuwa ni kubwa.
nimeona pia baadhi ya mashabiki wameenda kwenye ukurasa wa Davido kwenda kucomment pale wakisema kwamba wanayo furaha kubwa baada ya kuona Diamond Platnumz ametimiza ndoto ya kufanya collaboration kubwa zaidi katika wimbo moja na mwanamuziki Chris Brown. Labda hili unalizungumziaje?
Ya, kwa sababu ndoto kubwa ya Diamond ilikuwa ye Diamond kuwashirikisha. Kwa hiyo ndoto yake kubwa ilikuwa kufanya ngoma na Chris Brown kupitia Davido, na kweli kafanikishwa. Na yeye kwa kutokana na ngoma ya Komasava ambayo imeenda sana, ndo walimDM wao kwamba tufanye ngoma.
Unadhani kwa nini Davido na Chris Brown wameamua kumshirikisha Diamond Platnumz kwenye nyimbo hii ya Hello Africa? Labda kuna kitu gani ambacho wamehisi kwamba wanaweza wakanufaika kutoka kwa Diamond Platnumz?
Ngoma ya Komasava ndo ngoma ambayo sasa hivi ishamtambulishwa huko Ulaya, kwa sababu sio Ulaya tu, dunia nzima, Ufaransa, ukienda Dubai, ukienda Marekani, ukienda Brazili, umeona zile challenge, same challenge, kila sehemu challenge. Kwa hiyo ni ngoma ambayo ni kubwa, ni ngoma ambayo ni kubwa zaidi duniani. Haijai kutokea ngoma kubwa kama hii. Komasava ndo ngoma ambayo Diamond mpaka sasa hivi yupo kwenye tuzo za Grammy pamoja na tuzo za BET. Kwa hiyo mwakani Diamond anakuchukua tuzo ya Grammy pamoja na tuzo ya BET.
Lakini pia Komasava imeendelea pia kumpa Diamond Platnumz shows nyingi, na tarehe 22 anakwenda kufanya show kubwa sana ya kihistoria kwenye mji wa Barcelona. Labda hili nalo unalizungumziaje kwa upande wako ukiwa ni mdau ambao unafuatilia muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania?
Ya Spain wamemwita wao, kwa sababu Spain pale nchi inaongozwa na mfalme. Kwa hiyo mfalme wa Spain wamemwita kusema namtaka yule kijana aliyeimba Komasava aje nipigie ngoma Ikulu, kati ya show ambayo itakuwa ni show ya kwanza duniani kuoneshwa sehemu kubwa.
Lakini pia kwenye wimbo wake huu wa Komasava tayari tumeona kuna remix ambazo zinaandaliwa sasa hivi kati ya Jason Derulo pamoja na Swae Lee. Remix hiyo ipo kwenye hatua za mwisho kabisa kwa ajili ya kuiachia video ya Komasava. Unadhani sasa hivi labda kwa mwaka huu Diamond Platnumz anaweza akapiga hatua gani hususan kwenye soko la muziki duniani?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Huyo Diamond mpaka sasa hivi ndo msanii ambaye anasikilizwa duniani. Ana show huko unasema Spain, ana show Dubai, ana show China, Korea. Kwenye ile Komasava kuna sehemu kazimba, ile sehemu zote anataka kwenda kote huko.
Diamond Platnumz anasema kwamba sasa hivi ameamua soko lake la muziki kulihamishia nje kwa ajili ya kupanua wigo wa muziki wake, lakini pia kutumia lugha tofauti tofauti ili kupushi muziki wake uweze kwenda mbali zaidi.
Wasanii wa Marekani washakubali.
Lakini pia kwa upande wa Diamond na Davido tayari hao wana nyimbo ambayo inaitwa My Number One Remix. Ni wimbo ambao mpaka sasa hivi umekwisha tizama na views milioni 45,000 kwenye mtandao wa YouTube. Lakini pia Davido pamoja na Chris Brown hawa ni wasanii ambao tayari wameendelea kutengeneza fan base yao kubwa zaidi ya kushirikishana kwenye baadhi ya nyimbo. Na nimeona pia baadhi ya mashabiki wameendelea kucomment hususan kwenye ukurasa wa Davido. Hongera sana Davido kwa kumshirikisha Diamond Platnumz hususan kwenye wimbo ambao unaizungumzia Afrika. Lakini pia ukubwa wa Davido na ukubwa wa Chris Brown, watu wengi wanasema kwamba wimbo huu wa Hello Africa Huenda ukavunja rekodi ya wimbo wa Kendrick Lamar. Hizo ni baadhi ya comment za mashabiki ambao wamejaribu pia kucomment pale kwamba wimbo kabla hata hujatoka wa Hello Africa na wimbo wa Kendrick Lamar ambao uliweza kuingia kwenye rekodi kwa mara ya kwanza baada ya kufikisha viewers milioni 11 kwa muda wa masaa 10, jambo ambalo liliweza kuwashangaza mashabiki wengi sana baada ya Kendrick Lamar kuachia wimbo wa Not Like Us ikiwa ni diss track kwa Drake. Na comment ni nyingi sana mtazamaji, lakini nikusihi tu kama bado huja subscribe channel hii ya Bumu TZ, unaweza uka subscribe hapo na ukabonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata notification. Ni hayo tu ambayo yamejiri kwa siku ya leo, nami sina la ziada, nina sign out. Uwe na siku njema.